Sasa bado hatuwezi kuongea vitu vingi saa hizi.
Mimi hataki kuongea. Ungemsikiliza basi kwa sababu atakuongea na wewe.
Nikitulie, mimi napenda niongee nikitulia, naongea naye bado usijali.
Ataongea na wewe, ngoja atulie kwanza. Kiango huyo hapa.
Ah, mimi nimeshajua kitu ambacho nakiongea.
Halo.
Yule bibi lake.
Eh, silipo bado nazungumzia.
Eh, Mchome. Ah, niambie. Eh. Ah, nakupigia sana, naweza kushuti hapa, naweza kushuti na kupigia tunaongea fresh. Sasa hivi uko wapi wewe? Si unashuti mtambo huko, tunashuti si mtambo wewe.
Ana
Ah, sasa jana alitoa udhuru, mamake anaumwa mama kidogo, kwa hiyo sasa kwa mama kidogo.
Sasa tukuambiwa, kwa tukuambiwa.
Sasa nilipiga simu akasema.
Sasa akatoa udhuru, sikwambia nani sasa.
Kamwambia nani?
Ananiambia sasa alitoa udhuru hapa, niambia kama mamangu anaumwa.
Ndio aseme aliyomwambia hapa sasa hivi tumjue ni nani.
Eh, alitoa udhuru mamangu anaumwa.
Ndio tumwambie huyo mnafiki.
Kwa sasa hivi niko Bombo hapa, natoka Bombo na simu yangu pia haina sina.
Kwa sababu sisi tunahangaika, yeye anajua, kumbe alishaambiwa mamake anaumwa.
Simu yake imejaa maji. Kwa vizuri. Kwa sasa sasa natoka Bombo.
Eh,
Hapa mjomba.
Eh, mtambo hapa.
amtaje aliyomwambia nani?
Habari ya kwanza.
Ili tumseme hapa sasa hivi.
Na kitu kilichokuwepo.
Aliambiwa. Eh.
Yes, ndio mmekuwa naye jana usiku au?
Eh, eh.
Mimi aliniambia lakini hakunipa udhuru.
Ah, unaona sasa tunaanza yale yale.
Mamangu mdogo anaumwa. Lakini kuniambia kwamba leo atachelewa, kuniambia.
Ah, tunaanza yale yale. Ndio yale yale tunaanza.
Na kuna kusema na kuna kusema leo nitachelewa. Sio? Mimi aliniambia